Hili kusanyiko Mungu anataka afanye kitu, ana kiu na shauku ya mtu mmoja hapa. Mahali pote Yesu alipopita akihudumia, aliangalia mmoja mwenye kiu ya kuhudumiwa. Katikati ya wengi waliokuwa wameuguliwa, ni mtumwa wa akida peke yake alihudumiwa. Katikati ya wengi waliokuwa gerezani, ni Yusufu peke yake tuliona akihudumiwa. Katikati ya Israeli kulikuwa na wakoma wengi, ila ni mkoma mmoja tuliona akihudumiwa. Katikati ya familia zilizokuwa zimesauliwa, ni familia ya Yese tuliona ikihudumiwa. Kulikuwa na vipofu wengi mno, ila ni vipofu wawili tuliona wakihudumiwa. Yaya, ninaona wanahudumiwa, wanahudumiwa, ninaona wanahudumiwa kutoka kwenye mizigo yao. Ninaona wanahudumiwa, wanahudumiwa, ninaona wanahudumiwa kutoka kwenye mizigo ya dhambi. Ninaona wanahudumiwa kutoka kwenye mizigo ya dhambi. Ninaona wanahudumiwa kutoka kwenye mateso yao. Ninaona wanahudumiwa kwenye biashara zao. Ninaona wanahudumiwa kwenye elimu zao. Ninaona wanahudumiwa kwenye mahusiano yao. Ninaona wanahudumiwa kwenye huduma zao. Ninaona wanahudumiwa kwenye mateso ya movu. Ninaona wanahudumiwa wote na Bwana Yesu.
Wanahudumiwa, wanahudumiwa, wanahudumiwa na Yesu, wanahudumiwa, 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 wanahudumiwa na Yesu, wanahudumiwa.
Wana hii wana wana. Kuna kitu nimejifunza katika Injili ya Yesu, kimenipa shauku ya kuutafuta uso wake. Mahali pote Yesu alipopita akihudumia, alisema ondokeni, imani zenu zimewaponya. Aliongezea neno ambalo Lemi limenisitua, ondokeni wala msitende dhambi tena. Kumbe nikajifunza, ukitaka Yesu akuhudumie ni lazima umwamini ya kuwa yeye ni Bwana. La pili, uziache njia mbaya umfuate. Hii haihitaji kutumia maji wala mafuta. Anasema mimi ni njia ya kweli na uzima, yoyote ajaye kwangu kamwe hatopotea. Amesema mimi ni maji ya uzima, yoyote wa zizi lake hatopotea. Yesu hana upendeleo wala ubaguzi, yoyote amchaye na kutenda haki anakubaliwa. Yesu hana upendeleo wala ubaguzi, yoyote amchaye na kutenda haki anakubaliwa.
Wanahudumiwa, wanahudumiwa, wanahudumiwa na Yesu, wanahudumiwa, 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 wanahudumiwa na Yesu, wanahudumiwa.
Wana hii wana wana. Mtumishi wa Mungu, kuna kitu nahitaji niongee na wewe muda huu na wakati huu. Yawezekana umekaa mahali fulani unasikiliza huu wimbo na unaweza usielewe, pengine ninaongea ni mwinjilisti Lemi ninaongea, Ipo injili ambayo tumekuwa tukiipenda watumishi wengi, injili ya mafanikio. Lakini Yohana aliandika akiwa katika kisiwa cha Patmo, akasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama nafsi yako ifanikiwavyo. Tunaposema kufanikiwa nafsi au roho, maana yake ni kutambua thamani ya Yesu na kutambua thamani ya msalaba. Na hapa ndipo utakapofanikiwa katika nafsi, na nafsi yako ikishafanikiwa pia mwilini utafanikiwa. Lakini itakufaidia nini ukifaidi yote ya duniani, lakini ule uzima wa milele ambao tumeahidiwa kupewa baada ya tabu zote za duniani ukiukosa? Mtumishi wa Mungu, geuka leo, mtazame Yesu ukafaidi katika roho, ili pia na mwilini ukapate kufanikiwa. Haleluya.